Endelea kutazama NTV sasa, dakika 3 baada ya saa 6 jua la mtikati, na siku moja baada ya Ipsos kutoa utafiti wao uliomweka Raila Odinga kwa asilimia 6 kifua mbele dhidi ya Ruto, ni kwamba Raila Odinga angali kifua mbele kwa umaarufu wa ugombea urais kulingana na kura ya maoni iliyotolewa na shirika la utafiti la TIFA asubuhi ya leo. Matokeo hayo yanamweka Raila Odinga mbele kwa asilimia 49, William Ruto akifuata na asilimia 41. Sydney Chazima anajiunga nasi papa hapa studioni kwa minajili ya kufafanua zaidi matokeo haya ya mwisho kabisa kabla uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Sydney, una mengi.
Shukran. Nipo hapa na hesabu kadhaa. Nakumbuka kwamba ni siku ya mwisho ya kampuni za utafiti wa kura maoni kutoa matokeo ya kura za maoni katika sheria. Na tunapata kuona kwamba Raila Odinga ambaye ni mgombea urais wa chama cha Azimio yuko kidedea na asilimia 49. William Ruto wa UDA anafuata kwa asilimia 41. George Wajackoyah wa Roots Party ako na asilimia 1.9. David Mwaure wa chama cha Agano anafuatilia kwa 0.2 asilimia. Wale ambao hawajaamua kwamba ni wapi watapiga kura au ni kama watapiga kura wako katika asilimia 8. Tukienda katika umaarufu wa vyama, chama cha UDA bado kinaongoza na asilimia 88. Chama cha ODM kinafuatilia karibu na asilimia 32. Chama tawala cha Jubilee kina asilimia 5. Chama cha Wiper ambacho kinaongoza na Kalonzo Musyoka kina asilimia 4. Chama cha Roots chake George Wajackoyah kina asilimia 1. Tukisonga mbele katika utafiti wa TIFA bado kwa wale wa Kenya ambao waliulizwa kama wana imani katika tume ya IEBC kuendeleza uchaguzi wa haki na huru, asilimia 58 wanasema kwamba wana imani na tume hii. Wale ambao wana imani kiasi na tume hii kuendeleza uchaguzi wa huru na haki ni asilimia 16. Wale hawana imani kabisa ni asilimia 10. Na wale wasio na uhakika kwamba IEBC itaendeleza uchaguzi ulio wa haki ni asilimia 8. Mwisho tunaona hapa kwamba kunao ambao waliopata kueleza kwamba wana hofu kunaweza tokea ghasia baada ya uchaguzi na baada ya kutolewa kwa matokeo ya uchaguzi. Tunapata kuona kwamba wale wasiokuwa na hofu kwamba kutakuwa na ghasia wako katika asilimia 66. Wale ambao wana hofu kiasi wako katika asilimia 14. Wale wenye hofu zaidi wako na katika asilimia 13. Wale wasio na uhakika kwamba kutakuwa na ghasia baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi ni asilimia 7. Na mkumbuka kwamba hii ndio siku ya mwisho kisheria ambapo kampuni za utafiti zinatakiwa kutoa maoni, kutoa matokeo ya kura za maoni, na tunavyoona kwamba bado Raila Odinga yuko mbele. Sasa inatarajiwa kuonekana ikiwa utafiti huu utakuwa wa ukweli mnamo Agosti 9. Lofty.
Naam, Sydney, kabla nikuachilie, labda je, utafiti wako, maana umefuatilia sana kuachiliwa kwa kura hizi za maoni na tafiti mbalimbali, kampuni mbalimbali. Je,